Wazazi wako kama mganga wa kienyeji, maanake mushrikina, mchawi, kama umethibitisha, takiomba nasaha, au kama unaamini hawezi kukusikiliza wewe, mtafuta watu ambaye yeye anamheshimu, abe nasaha mambo yaache. Na Mtume sasa akasema yeyote ameenda kwa mushrikina au mchawi, kwenda kwake tu sala zake siku 40 haikubaliki. Na hadithi nyingine anasema ni ameenda amemkubali, sema na huyu bwana mshirikina huyu au mchawi huyu ni kiboko huyu, hatari huyu, mtaalamu huyu, na amekufuru ambaye dini amemshusha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika Qur'ani mshaburisho Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka wazi hakika wa shetani amekufuru. Kwa nini amekufuru?
Ndio.
Katika sura al-Baqara, walakinna ash-shayatina kafaru. Kwa nini amekufuru? Yuallimuna an-nasa as-sihr, ilikuwa wanafundisha watu uchawi. Sasa uchawi na mtu anafundisha uchawi ni kafiri katika dini yetu, lakini sisi hatuwezi kumkufurisha babake moja kwa moja, hata kama anafanya kitu ambaye ni inaonekana ukafiri, inawezekana hajui, hajasoma dini, na nafikiri hii kama mambo hospitali anatibu watu na mirithi kwa wazazi na wengine.
Naam.
Sheikh Mrisho inawezekana anajua hii kitu mbaya, lakini hawezi kuacha, manake wazazi wake waliyadhu billah wameachia madudu hao, baada ya kufa wao wameachia mirathi eti. Anataka kuacha lakini hawezi, umemtawala hao mashetani. Takia mtu amsaidie huyu ile akaa naye mbali. Sasa mambo hii na namna hii mengi hatuwezi kumkufurisha mtu. Tumba nasaha, tujue yeye kwa nini anafanya hivi, kwanza tuthibitishe Sheikh Mrisho anafanya ushirikina uchawi, lakini sio tu tunadhania dhania tu. Unasikania anatibu watu katika matibabu kawaida, na mengine anafanya hajui. Mpaka sisi tuhakikishe kwanza, sio kwa dhana tu.
Ndio.
Kama ithibiti anafanya, tumbe nasaha. Kwa watu wengi aina hii hawajui dini na hawajasoma maskini. So wewe kijana, hurumie babako, umheshimu, usivunjie heshima huyu mzazi, lakini jitahidi babako apate haki, aridhike, akinai, mambo hiyo aache. Tumia njia yoyote ambayo ni hikma na ina upole ipo na adabu.